Halo mdogo wangu, siwezi hata kiasi hata kimoja.
Unajua nikwambie kitu, wewe ni chanzo kikubwa sana cha matatizo pale nyumbani. Yule dada kazi yake kujipiga picha na kutoa ulimi nje kama nyoka. Yaani siku hizi wala anisalimii.
Akusalimia umemzidi umri? Hujamzidi umri. Alafu tambua Kimwiba ni dada yetu ambaye mama alimchagua.
Alimchagua wakati wewe ndio ulimchagua. Yule ni dhaifu, pesa hana. Unamjua mjomba akija anatunulia pipi, biskuti na chipsi. Lakini hapa tumekalia tu drama za Kimwiba.
Mdogo wangu, mimi niliamua tuwe na Kimwiba kwa sababu mjomba alikuwa na mambo mengi na hakuwa na muda wa kutusaidia.
Mambo mengi gani ya kushinda kununulia pipi? Dada yako hawezi kukaa na watoto wadogo.
Mdogo wangu, turudi nyumbani tukaongee naye, tukapata suluhisho.
Niongee naye nini? Hata nikiongea naye hatonielewa.
Mdogo wangu, njia ni ndefu, alafu tuliza moyo wako. Si unajua familia ni muhimu.
Familia? Familia gani? Familia ya mzaha mimi siwezi.
Tazama ndege angani wanaimba na kucheza, zuzuzu wewe wanyukilia we. Niliomba dua nami nipate wa kunipendeza.
Basi tuongee kidogo, mbona kwa hivyo njia nzima anakuwa na bwana. Mbona unakuwa na tabia hizo lakini? Watu wamenikujiri. Mbona unakuwa tabia za ajabu hivyo?
Muone kimoya.
Mungu tu aliye mwema amenipa we, nami ni Mungu wetu mwema.
Kakaa pale anaimba anajikuta Zuchu.
Sasa mdogo wangu, ni kinachokuuma ni nini? Kama leo nataka mwambie basi. Wewe na usiwe hivyo mdogo wangu, watu hawaishi hivyo.
Dada, shikamoo. Marahaba. Wadogo zangu mmerudi, watoto wa mama. Mmeshindaje watoto wazuri?
Yaani tangu mama kasafiri unajiona bosi.
Huyu nami siku hizi simuelewi. Yaani sijui akupendi, sijui anakuchukia. Nimejaribu kumuelewesha njia nzima mtu anabwata. Si tunarudi yote. Ndio kila mtu anapita kona yake.
Ee Mungu, mpe uvumilivu.
Unahitaji uvumilivu mkubwa sababu boka la kuanzisha nasa hivi humu ndani. Wewe tu mwenyewe. Dada, mimi naenda kula.
Zuzu,
Na
Mungu tu. Da, hii picha inaonekana nzuri sana. Mimi kweli ni msanii wa ukweli.
msanii wa ukweli, wewe ni msanii wa kupoteza muda. Hata ukienda studio wanakutimua.
Una tatizo gani tena leo? Mbona kila siku uishi malalamiko?
Tatizo langu ni wewe dada. Mama alikuita utushughulikie, sio kuangalia picha zako. Mjomba angekuja tungekuwa tuna raha, lakini wewe kila siku unatupikia ugali na maharage.
Na mdogo wangu, hata angekuwepo mjomba, asingekuwa na muda wa kututunza kama anavyotutunza dada Kimwiba.
Na ukimaliza kulalamika unaweza ukapunguza kelele, na ikibidi uende ukalale ukue. Nipo hapa kwa sababu mama aliniambia nije kuangalia. Na kuhusu chakula, kama una malalamiko unaweza ukajifunza kupika mwenyewe.
Wewe endelea na picha zako, mimi naenda chumbani, sitaki kuona uso wako tena.
Dada, huyu naye ndo alivyo. Yaani unahitaji uwe mstahimilivu sana kuishi naye. Yaani tofauti na hapo hautaweza kuishi naye.
Ni sawa, makelele yake nishayazoea, lakini ni bora akalale, ahitimishe hasira zake kwa amani.
Muda baba anaweza akatuelewa. Muda
Hii clip inanichekesha jamani. Wewe watumie na marafiki zangu waangalie wacheke waongeze siku za kuishi. Jamani.
Ona sasa umenivunjia mayai yangu.
Wewe huwa upo makini barabarani. Unajua kabisa umebeba mayai. Kwani usiwe makini barabarani?
Yaani kabisa wanasema kirahisi. Yaani wewe uko unatembea kuna chati huku uangalii mbele. Shukuru umepasua mayai yangu, hujaingia kwenye shimo. Sasa na Yesu unajua bei ya mayai. Naomba pesa nikanunue. Njaa inaniuma niwahi nyumbani.
Mimi sina pesa. Ila cha kufanya, nenda nyumbani mwambie mama umejikwaa bahati mbaya mayai yamevunjika. Atakuelewa.
Hivi unadhani wazazi wangu wana hela za kuchezea? Eti nenda nyumbani kawaambie mayai yamedondoka bahati mbaya. Hivi dada unajielewa wewe? Kwanza dada jishikilie. Buku tu mayai. Nipa buku yangu niondoke nikanunue mayai.
He, makubwa haya. Kanichukua kama kananiweza vile. Sasa nakwambiaje? Mimi pesa ya kukupa wewe sina. Nenda nyumbani kamwambie mama nilivyokuelekeza, atakuelewa. Sasa cha kufanya, wewe nenda. Mimi pesa sina.
Jamani, kwa sababu tena anachelewa, kumbe hata ningeenda mwenyewe. Na hata mwenyewe kwa maji yote imeisha. Mtu dukani tu kama vile kaenda bandani kusubiri kuku atage. Hata ningeenda mwenyewe. Ndio nafika sasa hivi. Haya mwenzetu, muda wote ulikuwa unasubiri nini huko? Au ulipitia wapi? Maana ulikuwa unadai una njaa. Kwenda dukani umechukua nusu saa yote.
Usijali dada, kuna mtu alinichanganya nikaamua kufanya kazi ya ziada.
Amekuchanganya usharibu huko.
Yeye alitengeneza bomu na kutega, mimi nikalipua. Nani mwenye makosa hapo?
Kwa kimtazamo wa kimaadili, wote mnaweza mkawa mna makosa ila kwa viwango tofauti. Aliyetengeneza ana makosa ya kuweza kuunda kitu cha kuleta madhara, pia kuchukua hatua ya kukitumia. Aliyelipua upande mwingine ana makosa zaidi kwa kuchochea madhara moja kwa moja, lakini inategemea na tukio.
Karibu, ingia, mlango uko wazi.
We mtoto, kabla tujavurugana naomba uwaite wazazi wako sasa hivi.
Wazazi wangu una shida nao nini? Sasa kama unataka simu yako, leta 10,000, simu ipo bondi.
Yaani
We dada mwenye malingo na mwenye dharau zako hapa mjini.
wewe mtoto umenifuata paka huku.
Nikikuangalia unaonekana kwenye kundi la kumuelewa mtu. Lazima ukafungwe bandeji hospitalini, ndipo utalielewa kosa lako.
Utanifanya nini? Wewe mtoto mdogo ulingani na mimi. Nenda kacheza mtoto wenzio huko.
Sawa, silingani na wewe, lakini nitakufanya hivi.
Wewe mtoto nipe simu yangu wewe.
Dada samahani, pia pole sana. Msamehe bure mdogo wangu, na kuhusu wazazi wake hawapo, wamesafiri.
Wamesafiri? Sawa, mtajua mnafanyaje. Ila huyu mtoto mimi namfunga kwa sababu kachukua simu yangu, nyuma ya kavu kulikuwa na 100,000. Na simu yangu ina thamani ya 400,000 na usafiri pamoja na matibabu ni 150,000. Jumla ni 650,000. Sasa mtanilipa hiyo hela, la sivyo namfunga huyu mtoto.
Ila huyu dada ana njaa nyie. Eti jamani, kwa sura ya kumiliki 600,000 ile. Hapo alipo hana taimu. Eti kwenye kava kulikuwa kuna 100,000. Sasa jichanganye, nipeleke polisi nikupe kesi. Nyuma ya kava kulikuwa kuna sindano moja na kiwembe. Alafu ukizingatia mahakamani, watoto wanasikiza zaidi.
Dada, usikuze mambo, huyu ni mtoto mdogo. Cha kuzingatia ni namna tu ya kugomboa simu yako.
Yaani wewe dada unaongea kirahisi rahisi tu. Hujui ni maumivu gani mimi napitia.
Ulivyonivunjia mayai yangu, ulidhani nitakula nini?
Twende tukachukue simu yako. Kuhusu gharama za hospitali nitaongea na wazazi wake.
Ujue hiyo hela mimi nimekopa mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo cha kufanya hiyo hela mnipe mapema nikamlipe huyo mtu, kanipa siku 2.
Na nyanyuka tena tukachukue simu ya watu.
Mtu na dada yake ametoka out wameniacha. Out yenu inaendeleaje?
Kesha haribu huku ndugu yako. Kapiga dada watu mawe. Kumpiga mawe kaona haitoshi, kachukua na simu yake kaenda kuiweka bondi kabisa.
Hivi na mdogo wangu tazani vituko vyako.
Yaani aka hasikaelewi. Yaani mimi ujue ninachoka. Na sio hivyo tu. Hapa tulipo tunadaiwa hela za gharama ya matibabu pamoja na usafiri 150,000. Mimi hata sielewi nafanyaje. Sasa cha kufanya ninampigia simu mama yenu ili muongee naye nyewe wenyewe. Maana mimi nimechoka, ni mnaniumiza kichwa. Ninajuta hata kwa nini nilikuja hapa. Maana kumbe hata angekuja wewe mjomba wenu mngekuwa mnamsumbua yeye. Mnanitisha hapa nipo kichwa kinaniuma, mnanijaza mambo mengi tofauti sana umri wangu. Nimechoka.
Kwanza dada, mimi nahisi huyu anafanya boka hivyo kwa sababu wewe upo. Alikuwa hayupo hivi mdogo wangu na sio nao sasa hivi huyu. Na siku hizi umebadilika na sijui kiburi unakipata wapi mdogo wangu.
Hakana akili yaka. Yaani kamefanya makosa bado kanajibu majibu ya hovyo, kanajikuta kamekuwa. Yaani hakana hata uoga. Yaani mtu hata sielewi. Wewe ni mtoto ni mbegu gani wewe? Ah! Kwa kweli mama yenu ana kazi.
Lakini najua kulenga. Nimpige
Ona sasa maneno yake. Wewe yatakukuta wewe mtoto, utakuja kusimulia, utaweka wazazi wako matatizoni. Jiangalie sana.
Mimi nafika mpaka hatua ninawaza hata asingekuwa mdogo wangu, yaani mpaka nakufuru.
Ehe, wewe Andunje, kamwambia dadako jioni anakuja kuchukua hela yangu, umesikia eh?
Unawashwa, hiko kidonda hakikutoshi. Kwa mara nyingine nitakutoboa jicho ili uwe chongo.
Kwanza epusheni ibilisi. Huyu haitwi Andunje, anaitwa Na au Nadia.
Tena jishikilie, kama hujui jina la mtu uliza, usitaje majina sokona nyuma wala mbele. Halafu hiyo pesa ni nyingi sana, acha uongo. Bandage ni 3,000, hela ya pikipiki ni 1,000, na hizo dawa haifiki hata 15,000. Ya kukusaidia tutakupa 20,000, kama hutaki hatukupi kitu, wewe endelea kunengeneka.
Na mdogo wangu, hizo dharau zako na vituko vyako havitakufikisha popote, bali vitakuacha katika majuto. Alafu baada ya kuanza masomo, wewe unaanza kupiga watu na mawe. Ona sasa tunadaiwa.
Kinachokuuma ni nini? Kwani wewe ndio ulopigwa?
Lazima iniume kwa sababu pesa anazotoa mama si kwa ajili ya mahitaji yetu, bali ni ya kulipa madeni ya ujinga wako.
Samia tu dada yangu, nilikuwa najifunza kulenga shabaha. Alafu nilikuwa nafundisha tena dharau na pesa 2000.
Mkubwa ni mkubwa tu, acha kujifanya mshindi na mtukutu. Kuwa makini na njia zako.
Yaani kanitia hasara, namwambia kistaarabu bado ananionyeshia dharau. Afadhali angeniomba msamaha, ningemfikiria.
Endelea na ujeuri wako. Siku moja utakuja kuyang'oa masikio yako asiyopenda kusikia.
Yaani leo dada TANESCO amekuweza, umepoza mwenyewe. Leta story tupige.
Yaani wewe ati mdogo wangu leo TANESCO amenikera. Yaani hawajawahi kunikera kama walivyonikera leo. Wamekata umeme toka asubuhi afu simu yangu haina chaji hata jiwe moja.
Yaani leo TANESCO amekuweza. Yaani sasa tungekuwa hivi. Na hicho kidogo kilivyosambaratika.
Hivi wewe nao una nini wewe? Mbona kila siku wewe tu? Mimi nimekukosea nini? Mbona unapenda kuniandama sana wewe mtoto? Na kama una homework kalete hapa tuje tufanye, na sio kuongea upumbavu kama huo.
Yaani leo simu yako imezima ndio nakumbuka homework. Siku zote ulikuwa wapi?
Na kama unafikiri mimi sijasoma, unajidanganya. Nimesoma na akili zangu timamu, nina diploma mdogo wangu. Nimekaa hapa nasubiri mambo yangu yakamilike, niende nikafanye kazi yangu. Siwezi kupoteza muda kubishana na mtoto mdogo kama wewe. Na kama huna homework unaweza ukaacha tu, sijakulazimisha na wala sijakubembeleza. Sijui unanielewa?
Wa kusoma utakuwa wewe. Mbona mashikolo mageni makubwa hayo.
Na mdogo wangu, kama una swali unaweza kumuuliza dada. Leo dada ameamka ana mudi zake, lakini wewe unataka umharibie. Hivi mdogo wangu, wewe unakuwa hivyo? Kama kwenye simu yake ajaza vichekesho, vituko ni vya kwake na wewe havikuhusu. Kinachokuhusu wewe ni madaftari upate kujua elimu yako ya kesho. Lakini mdogo wangu umekalia utukutu utukutu na utukutu na tena.
Naona leo mtu na dada yake ameamua kunichangia.
Na sio kukuchangia tu. Wewe ni mtoto mdogo alafu muda wote unawaza upumbavu. Shuleni hamna kitu. Unawaza mambo ya mtaani yamekujaa, kichwa kizima kimekujaa upumbavu. Wewe unajielewa kweli wewe?
Hivyo wewe umi ndani unasema na jamii pia inakusema, unatakiwa ujisikie aibu mdogo wangu.
Mimi mwenzako mimi I like hiyo.
Yaani unafurahia upumbavu mdogo wangu. Shuleni hamna kitu. Kila siku wewe ni 0 0 0. Bora hata ungekuwa una perform shuleni ningekuona una akili. Lakini una perform mambo ya mtaani afu shuleni hamna kitu. Shuba miti.
Na mizizi iko wapi?
Ipo kwenye mti. Jinga sana wewe.
Dada, mimi nina wazo. Tumpigie simu mama, mwite mjomba aje.
Hivi na mwingine unawazaje? Eh? Alafu hata mjomba angekuwepo asingeweza kutufulia, kutoshea vyombo na pia hata kudeki ndani au unalopoka yote.
Basi sawa, aje awe na dada tupate vitu vyote kwa pamoja.
Una mawazo mazuri lakini darasani hovyo tu.
Mtihani uliopita umekuwa mtu wa pili darasani, basi atupumue.
Wewe unaona utukutu wako ndio kitu cha maana.
Dada, mimi nina ndoto ya kuwa msanii mkubwa wa kimataifa kama Lupita Nyong'o alioigiza kwenye movie ya Wakanda.
Ndoto zako ni nzuri lakini bila elimu.
Basi nitajitahidi dada. Alafu baadaye tumuombe dada buku tukanunue ice cream.
Sawa, lakini hata mwenyewe nimezimisi.
Kibwiba, nakuona unapunga papo laini. Kibwaya, huyu kiduku vipi?
Dada, tuna homework.
Eh? Homework?
Ndiyo, tunaomba tusaidie.
Na wewe leo nataka nikuelekeze?
Ndiyo. Naona kiburi na jeuri hazina maana yoyote. Nakosa vitu vingi vizuri kwako.
Leo ndio umetambua hilo. Nashukuru Mungu umekuwa mtoto mzuri. Ila kwa leo sijisikii vizuri, sitaweza kuelekeza.
Nilijua. Eti diploma, sijui diploma. Kumbe una ujuzi wa kujisnapu tu na kutoa ulimi nje.
Na huko unapoelekeza sasa nitakupiga.
Acha niondoke zangu.
Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Dada yako yupo?
Dadangu gani?
Kimwiba.
Hayupo, lakini wewe sema tu shida yako, akija nitamwambia.
Nina shida naye tu ya kawaida.
Alafu nikwambie kitu. Unapokuja hapa kwetu usivae nguo za ajabu ajabu, hivyo vimini vyako usije ukamfundisha naye dada yetu avae vimini kama wewe.
Hasa nguo zinakuhusu nini?
Hapa ni kwetu. Nasema ninachokitaka, hapa sio kwenu. Nishakwambia ukija hapa kwetu uvae nguo zenye heshima zake za kujistiri. Kama uwezo usikanyage kwetu.
Huyu mtoto wa ajabu kweli. Haya, mimi naondoka. Kumbe upo ndani?
Nipo shoga yangu, karibu.
Asante mwana, nimekuja hapa muda mrefu, mdogo wako anasema haupo. Mpaka nataka kuondoka.
Alafu Kibwiba, mwambie shoga yako anapokuja hapa usituvalie vimini. Asije ukafanya leo tuvalie vimini humu ndani.
Ah, we mtoto mdogo koma wewe. Huwezi kumpelekesha mtu mzima avae nini? Sijui unanielewa? Wewe anayokuhusu hapo ni masomo tu, mambo mengine hayakuhusu.
Kama hawezi kuvaa nguo za kujistiri aende zake. Kama hizo stori zenu mkapigia huko. Hapa kwetu hamna kuvaa vinguo visioeleweka.
Hapa ni kwenu, si ndio? Sasa subiri nifanye ninayojua mimi afu ndio utaona ni kwenu au vipi. Shoga yangu, karibu ndani.
Haya mwana, asante. Ama kweli mmepata mtoto. Mtoto kama mtu mzima.
Shoga yangu, hatuna maisha.
Akikuwa si itakuwaje?
Matatizo matupu.
Na utaona huko.
Shoga yangu sasa nikwambie. Naishi hapa.
Wewe tena mama michongo.
Mama michongo yake mjini, mama michongo.
Mama la mama.
Habari ya mjini michongo, pesa tu.
Nakuelewa shoga yangu, niambie.
Kuna huyo mkaka ana challenge yake. Kaniambia nitafute rafiki yangu yoyote ambaye yuko vizuri, na mimi nikaona rafiki yangu Kimwiba tena huyo ndo pambe. Nimekufuata kwenye chap chap. Nikasema yani rafiki katika marafiki zangu wote, we namba moja. Nikasema huyu ndo namfuata. Uko tayari?
Shoga yangu, masuala ya hapa. Naanzaje kukataa? Nina shida zimenijaa koo. Shoga yangu, sielewi tena zitatuaje. Kwanza huo mchongoza ni lini shoga yangu?
Mambo yote kesho, yani ndio maana nimetoka zangu nyumbani nakimbia njia nzima. Nikasema yani hapa cha kwanza break kwa wapi? Kwa Kimwiba.
Hiyo kesho kwanza itakuwa saa ngapi?
Saa 4 kamili tunatakiwa tuwe pale. Si unajua?
Hiyo saa 4 nitaona kama nachelewa. Saa 12 nipo kwako mama. Nisije nikapoteza fursa.
Wewe tena. Hapo tu. Hapo tu ndio maana nakupendaga. Yaani wewe unaga zile za kulemba lemba ni chap kwa haraka.
Nichelewe tena. Sasa sikia shoga yangu. Ngoja kwanza niingie hapo ndani nikachukue kasimu, si unajua nimekaacha ndani. Uje unitumie hapo kanyimbo kwanza nianzage kukasikiliza.
Wewe tena.
Nifanye mazoezi. Kesho mambo ni hivi.
Wewe tena shombe shombe wangu, wewe ninavyokupenda.
Wehe tena nakosaje?
Wewe. Pata hiyo simu yoga nije.
Nikurushia kwa kanyimbo kwanza ukasikilize.
Tena, yani mambo umu tu. Oi, hatari.
Na kwa dada Vimini, umekaa umejilimboza kwenye makochi yetu.
Kwa hiyo unataka nikae chini?
Sasa hapa nikwambie kitu. Hapa mimi nina swali. Ili swali ukikosa unaondoka. Ukiweza unabaki.
Sasa mimi naelewa nini hilo swali ambalo huwezi uelezee, yani nafanya fanyaje?
Si usome hapa.
Mwenzangu mimi hayo mambo ya kusoma nishaacha shule kitambo. Mimi nije nikumbuke sasa hivi masuala haya ya maduara, si ni duara, si ni kitu gani? Sielewi moja wala mbili. Yaani hapa mimi kwenye kichwa changu labda niulize habari za hela, lakini haya mambo mwana ya kusoma soma sielewi.
Kama hujui masuala ya shule, hizo pesa unaweza hesabuje?
Ushasema shule na pesa. Shule ina nafasi yake, pesa ina nafasi yake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo mimi ili swali lako hili mda wangu siwezi kukujibia. Yaani hapa naona tu kama nyota nyota, leli si leli, sielewi duara si duara. Yaani naona kama vile unanichanganya.
Ikitokea mzungu anataka kukupa kazi, utaweza kuongea naye kweli?
Huyo mzungu nitaongea naye hata kwa ishara, kwani kuna shida gani? Jamani mtoto ana maswali jamani mimi.
Yaani wewe inaonekana shuleni ilikuwa zero, hamna kitu. Na ndio maana mtaani unavaa vimini. Sijui shule uko unaenda kutembea.
Yaani sijawahi kuona mtoto mwenye maswali ya ajabu kama huyu. Wewe maswala ya kimini yanakuhusu nini? Vimini vimini, shule shule.
Kabisa ni vile vigogo viseleka, unajua umependeza. Yaani vipaja vyeusi, vipaja vyenye kama vya njia, yaani ungejiona.
Si unanielewa? Jamani, huyu mtoto mbona anashindwa hata kumuelewa? Kama kajitu kazima. Ama kweli kimwiba kapata mdogo wake jamani. Haya, wewe sema hapo hilo swali linasemaje? Labda na wewe tukuulize mwenzetu. Maana wewe si ndio unaenda shule au na wewe unaenda kupoteza muda?
Ushashinda swali, ondoka humu ndani. Nimekwambia ondoka, usichokelea kitu gani? Nenda, unakaa hapo unamng'onyea makochi yetu.
Mimi nakwambia hivi, yani hapa siondoki. Yaani wewe kama kimbu tu. Kwa hiyo yani huwezi kunitisha kwa lolote. Yaani labda watishie hawa hawa, lakini kwangu mimi umechina. Hapa ni kwa rafiki yangu, lazima nitambe napo. Si unanielewa?
Huyo rafiki yako hapa, yeye ni ndugu. Hana anachomiliki chochote, yeye ni ndugu tu, kaja kuichinia na mama kasafiri. Ni
Wewe na wewe. Hivi wewe nao ukoje? Wewe si ulikuacha kule nje na umefika paka huku? Na watu wazima wanapokuwa wanakaa wanaongea, usipende kuwasumbua watu, basi waongee kwa amani. Wewe mbona hatupendi kukuvuruga nao? Ukoje na? Mbona unanitia aibu mdogo wangu? Jirekebishe. Hapana, kwa kweli wewe mtoto umenishinda tabia.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza. Ulikuwa unatakaje?
Sasa nikwambie, sitaki kelele ya nzi wala chawa wala mbu yoyote humu ndani, wala sitaki kusikia kelele ya binadamu. Nataka niangalie TV. Nasi tumeelewana.
Shoga yangu, mmepata mtoto.
My dear, tuondoke.
Tuondoke tu mwenzangu, nimetembea nyumba zote lakini sijawahi kukutana na mtoto ambaye kana roho mbaya. Kaone vimacho vyake vimemtoka kama kamebana na mlango. Punguza roho mbaya, utashindwa kukaa na watu.
Naondoka. Dada yako akija, vile vyombo kule jikoni mvioshe. Ila yale masufuria mmeacha nitakuja kuyasugua mwenyewe.
Miguu vyeusi hapo unabaki mimi. He, unataka kuchekesha dunia. Haya sasa, huyo diploma wako hayupo. Kaenda zake kusompa.
We nawe, mtu akitoka kidogo basi kwako kero.
Eti kero. Hivi unadhani anachokifanya ni sawa? Sisi tumetoka shule, tumerudi tumechoka, njaa zinatuma, yeye hayupo, kaenda zake kuzulia na vimiguu vyake.
Tumsubiri, huenda hayuko mbali na si anajua muda wetu wa kurudi shuleni.
Yaani wewe unapenda sana kumtetea. Mimi simpendi, ila basi sina jinsi.
Huwezi kupenda au kupendwa na kila mtu. Tambua, kuna watu pia wanakuchukia na kuna wengine wanakuchukia bila sababu. Dada Kimwiba ana madhaifu yake, tunabidi tumvumilie na tumuheshimu.
Haya, basi chawa wake, endelea kumtetea.
Sio chawa wake, na kuelekeza jinsi ya kuishi na watu. Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu yake.
Mpaka sasa mlango umefungwa. Dada Kimwiba hajarudi, mama naye yupo mbali. Yaani mama angejua mwanae mimi navumilia mengi, mama tu hawahi kurudi, asije kanikuta mwanae nimezeeka kabla wa umri wangu.
Tafadhali, siwezi kutatua chochote, maana dada Kimwiba alimwaminisha mama kuwa ataishi na sisi hapa, na mama hakumwamini mjomba kama anaweza kuishi na sisi watoto.
Lakini dada Kimwiba kazi yake ni kujipiga picha na kujisnapu tu, hatuwazi sisi.
Mama upo karibuni kurudi, unahitaji ukazi mdogo wangu.
Kuna vitu vinakera hata vivumiliki. Yaani yeye anatambua kila kitu, lakini yeye katuacha hapa tunagalagala na nguo za shule kama mayatima.
Usiseme hivyo mdogo wangu. Hata hivyo si kawaida yake kuchelewa kurudi. Cha msingi tumwombee tu Mungu arudi salama. Hatujui kwa kakutwa na nini, na ndio maana amechelewa. Shikamoo.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo.
Karibuni.
Asante. Lazima tukopeshe shilingi 2000. Maana tumerudi nyumbani hatujamkuta dada Kimwiba na mlango amefunga.
Ningewapatia. Sema mama akachukua sasa hivi kaenda kununua vitu.
Basi naomba tukopeshe hata 1000. Tutamwona mdogo wangu naye alivyonyong'onyea.
Sawa, nawapatia. Kama vile hapa nachukua hela ya gengeni. Tanirudishie leo leo.
Usijali. Yaani dada Kimwiba akirudi, yaani cha kwanza tu pesa yako.
Ila mkikutana mama njiani msimwambie chochote kama niwapatia pesa.
Sawa, hatamwambia. Asante.
Haya, kwa hiyo.
Tuondoke tukale na. Asante.
Haya, kwa hiyo. Kwani dada yenu hajaambia ataenda wapi leo?
Hapana, hajatuambia chochote.
Jamani, tutakuwa wapi sasa? Muda umeenda sana. Kwani mjakaleta namba yake nimpigie?
Tumekariri ya mama. Labda umpigie mama, umwambie ampigie dada Kimwiba amuulize upo wapi.
Hebu nitajie.
07 52 09 11.
Hata apokee. Kwani nipigie tena. Hapokei simu. Twendeni nyumbani. Tarudi baadaye kama akirudi.
Hapana, hatuwezi kwenda nyumbani kwenu kwa sababu dada Kimwiba anaweza akarudi akatukosa, tutamfanya achanganyikiwe zaidi. Wewe acha tu tuendelee tumsubirie.
Aya, sawa, nakuja. Mimi mama kaniita nyumbani. Kwa hiyo akichelewa sana njooni nyumbani.
Sawa, mama akikupigia mwambie uko sawa nami.
Aya, sawa.
Karibu. Asante.
Za asubuhi.
Salama. Jana dogo zako alikwambia?
Hapana, hawajaniambia chochote.
Jana ni lazima 1000 walisema wana njaa. Wakati wanarudi shule hawajakukuta.
Oh, wow. Asante kwa kuwasaidia wadogo zangu. Ngoja nikakuchukulie.
Haya, asante.
Asante, nashukuru sana.
Haya,
Take care.
Dada, shikamoo.
Marahaba. Vipi, mbona umerudi peke yako?
Wewe acha tu.
Mshagombana huko shule maana.
Tugombane wapi? Kasema anaenda kwa mjomba Chanika.
Huyu mtoto jamani. Anataka kuniletea kizaazaa. Anapajua sasa.
Sina uhakika sana kama anapajua ama hapajui.
Si angesema tumpeleke jamani. Kwa hiyo ina maana ile pesa ya kutumia nilompa hajaitumia, kafanya kama nauli.
Kaitumia vizuri. Si unakumbuka ile simu ya yule dada aliyewekaga bondi, ile pesa aliweka kwenye kibubu ndio kaitumia kama nauli.
Huyu mtoto atanifanya nife kwa pressure mwenzenu. Mimi nimeshachoka kuishi na nyie hapa. Ninampigia simu mama yenu, mwende kwa mjomba wenu huko Chanika. Na kama itashindikana kwenda Chanika, huyo mjomba wenu aje hapa mkae naye. Mimi siwezi, yani nimenyanyua mikono.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Vipi, mbona uko peke yako? Wenzako kwa?
Sio, nipo peke yangu, nipo peke yangu. Kwanza nikaribishe ndani. Kwanza nikaribishe ndani.
Haya, karibu. Aha. Niambie mjomba.
Mjomba, mimi siwezi tena kurudi nyumbani. Nimekuja hapa, mimi nitabaki hapa. Maana dada Kimwiba mimi nimemchoka. Kazi yake ni kujisnapu, wala hatujali sisi. Kama jana tumekaa tumegaragara na nguo za shule, yeye hayupo, karudi saa 3 na sijui hata alienda wapi. Tumelala pale na nguo za shule, tumelala na mimbu. Yeye anarudi saa 3 na ana furaha yake, anacheka. Mimi namwambia dada Kibwaya, tumwambie mama, lakini yeye kang'ang'ania. Muache, kila mtu ana mapungufu yake.
Hicho ndo kinachokufanya wewe utoke kule uje huku.
Mimi siwezi kuishi naye, asije akaniua bure.
Hawezi kukuua.
Mjomba, mpigie simu mama, amwambie dada Kibwaya haje hapa, mimi siwezi kurudi nyumbani.
Oh. Basi sawa mjomba, ngoja mimi nitafanya kitu kimoja. Nitampigia simu mama yenu ili ikiwezekana awaruhusu wale Kibwaya pamoja na dada yako Kimwiba wote waje kuishi hapa.
Mjomba, lakini akiendelea na kujisnapu snapu mtimue.
Yule mimi siwezi kumtimua, ila tu nitamkanya. Sawa. Vipi mjomba, umekula?
Sijala.
Ah, sawa, nipe yako. Sasa ukae hapo hapo, mimi naenda kukununulia chips. Sasa baki hapa, mimi natoka naenda kukununulia chips. Sawa?
Mjomba, nyumba kubwa, mimi naogopa.
Nyumba kubwa.
Ndio.
Haya, twende. Uoga.
Mke wangu. Yaani wewe mwenyewe umekaa hapo unapiga miayo. Eh? Unajua kabisa asubuhi leo tumekula vimiogo viwili na kiandazi kimoja. Sasa nakuangalia tu, umeingilia hapa, umetokea hapa. Umekaa sofa lile, umekaa sofa hili.
Mume wangu, nimeamka leo viungo vyote vya mwili wangu vinaniuma, kuanzia vidole vya nyayoni, miguu, kiuno, kichwa, yaani mwili wote unaniuma. Naomba unisaidie kupika mume wangu.
Unajua nyi wanawake waga na mambo mengi. Nashangaa nimekaa na wewe mwenzangu hapo toka asubuhi, kumbe mwenzangu umechepuka sha. Umeenda kwa mashoga zako. Umegusa vitonge viwili vya heavy vizito. Mwenzangu aka unanizuga hapa tu mara kumbe mwenzangu uko fiti. Mama. Sio sababu mzuri. Fanya fanya mambo bwana. Kila kitu ndani kipo.
Laiti ningekuwa nimetoka, nimeenda huko nimekula vitonge viwili vitatu. Hii miayo ninayepiga hapa ya kazi gani? Mume wangu, kuna kipindi inapaswa unielewe. Usipende kunikalili. Mimi naumwa leo.
Hey, wewe. Nini?
Naona umelala.
Yaani mjomba, nilikuwa naangalia katuni yangu nzuri. Yaani sikasikate umeme.
Kwa hiyo wamekuuzi TANESCO.
Yaani hatari, ameniuzi.
Okay, safi. Sasa ndugu zako wanakuja. Nimeongea na mama yenu, amewaruhusu wote wanakuja hapa. Dada yako Kibwaya pamoja na Kimwiba. Kwa hiyo wote tutakuwa nao hapa.
Sawa. Lakini mjomba, hii nyumba mbona kubwa sana? Kwani humu ndani unaishi na mizimu?
Ndio. Kwa hiyo nyumba ikiwa kubwa watu ndio wanaishi na mizimu.
Maana sio kwa kubwa huu mjomba. Alafu upo peke yako humu ndani. Ukiwa unaenda safari za mbali, mimi nitakuwa nipo nje hapo nacheza mpaka urudi. Siwezi kukaa ndani peke yangu, nyumba ni kubwa sana, naogopa.
Hiyo si simu yangu hiyo.
Usitaki kunipanda kichwani.
Nini lakini?
Mpenzi wangu, nina siku ya tatu leo sijakuona, nimekumisi.
Si Lecho. Huyo Lecho. Haki ya Mungu. Kaisha kosea. Hii sio mara ya kwanza kukosea. Siku moja bana. Oh, oda zenu za chakula.
We, acha kujibaraguza na kujitwanjisha akili.
Sasa wewe Lecho mjui, Lecho jirani yetu mama ntilie pale wewe mjui.
Kwa huyo mama nitilie ndo anakutumia wewe meseji za kimapenzi kwenye simu yako.
Huyu labda nikwambie kitu kimoja mke wangu. Huyu anakosea sana huyu. Siku moja mimi nimekaa pale nimejilaza pale nje. Katuma message. Oh, sahani zenu tano za ubwabwa ziko tayari.
Kwa amekosea.
Kakosea huyo mke wangu.
Pointi amfanyaje? Amekosea.
Aswa.
Ngoja tumpigie.
Hiyo simu yangu wenyewe haina salio, we nipe tu.
Aka. Sina hata shida na simu yako. Tulia. Simu yangu ina salio la kutosha kifurushi cha wiki. Tutampigia mule.
Sikiliza mjomba wangu nikwambie kitu, sawa? Mimi ni mtoto wa kiume. Alafu siwezi kuogopa kitu chochote. Na wewe wala upasi kuwaza mizimu sio nini hapa, hakuna cha mizimu wala hakuna kitu chochote. Hutaki kuogopa.
Unajua mjomba, mimi nataka nianzishe kibiashara kidogo dogo shule. Au nichezeshe mchezo. Mimi nitakuwa nachezesha mchezo, mimi ndo kijumbe.
Eh?
Ndio.
Hebu nisikilize kwa makini wewe. Hiyo michezo ya uswahilini usituletee hapa sisi. Sawa?
Sisi sio mambo hayo. Unanielewa? Wewe unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Kwenda shule kusoma, kurudi hapa kula, kulala. Hayo masuala ya michezo sitaki kusikia.
Aya sawa, lakini ni ujasiriamali mjomba.
Ujasiriamali? Ujasiriamali kwako wewe na umri uliokuwa nao? Sitaki kusikia hizo habari hapo. Wewe kama una shida na hela, niambie mjomba, na shida na hela nitakupatia. Ila hayo masuala ya michezo hayo sitaki kuyasikia. Umenielewa wewe? Haya. Sasa unaweza kupika chai vizuri?
Naweza tena hatari wewe.
Inabidi ujiandae kesho asubuhi na mapema. Tunaenda kwa Anko Chanika.
Kona dada kabisa umelizika kabisa twende huko kwa mjomba. Na vipi kuhusu umbali wa shuleni?
Ni amri kutoka kwa mama yenu, inatupasa tutekeleze.
Sawa, ni amri ya mama. Je, na wewe tutakuwepo wote kwa mjomba?
Ya, kuhusu hilo usijali, tutakuwa wote.
Kwa hiyo dada unataka kuniambia nani sababu ya sisi kwenda huko?
Ni yeye huyo huyo aliona akikaa hapa na mimi kama ananyanyasika, hali vizuri, hana maisha mazuri. Tuwe tukaona huko kwa mjomba wako itakuwaje.
Mwanaume fezuli, mjalana, mtoto wa ibilisi, mjukuu wa shetani, hauna hata haya. Yatangia jana uko kiguu na njia tu, hata muda wa kukaa na familia yako hauna.
Karibuni wageni na mshafu. Sasa hapo msiingie ndani, maana hapajakauka. Kaeni hapo msubirie pakauke.
Hivi na mdogo wangu, wewe utakuwa lini?
Mimi ndio nishasema kaeni hapo msubirie pakauke. Shamaliza.
Niache mimi niingie zangu ndani.
Nini? Hamna kuingia kama nilivyokuambia.
Hivi mke wangu, hiyo ndo salamu. Alafu mbona mdomo wako una breki? Yaani popote tu unalianzisha. Haya. Au raia akitusikia, wanatushaje mimi na wewe sasa hapa? Wanatuchukuliaje na kuuliza?
Raia wanatuchukuliaje? Kama wewe mwenyewe umeshindwa kujiheshimu nyumbani kwako, ukataka mambo tuyaweke hadharani. Kwa hiyo nafikiri mimi naweza nikakuvumilia nikakusubiria nyumbani?
Mke wangu, wakati mwingine uwe na uvumilivu. Mimi na kwangu. Si ngoja nifike nyumbani ndo mambo hayo yaanzishe.
Laiti ungejua una kwako, usingepita kutembeza tembeza hizo ngoko zako kama kuku asiokuwa na kwao.
Ah, wewe uko unaenda wapi?
Nikuulize wewe unatoka wapi na unaenda wapi?
Mimi naenda kufanya umalaya.
Hovyo.
Hivi kwanza uko yuko wapi?
Hapo tunazungumzia masuala yangu ama ya kudeki. Nishamaliza. Sitaki kuingia ndani, nimetoka kudeki.
Hivi unajua huyu mdogo wako mimi simpendi. Na humu ndani anajikuta yeye ndo mwenye mjengo, kishajimilikisha tayari. Anampelekesha kila mtu anavyotaka yeye mwenyewe.
Twende ya miguu yenu basi.
Sana dada.
Hivi wewe kaka ni mpumbavu eh? Yaani unatembea umejiachia barabarani ya babako. Uangalii mbele, unajikuta nani humu barabarani?
Ni bahati mbaya tu, sijafanya makusudi.
Unapokuwa unatembea barabarani kuwa makini, mjinga wewe.
Baada ya kuwaza sana kazi gani ambayo nitampa yeye itamfaa na ataifanya kwa utulivu na nikaimudu mimi pia kutokana na mtaji wangu au na kipato changu, mke wangu. Sasa mdogo wako nimeamua kumfungulia genge. Akikaa kwenye genge na imani kabisa atatulia, kwa sababu anapenda kukaa na hii kazi itamfaa. Kashindwa vitu vingi.
Kwa hiyo umekaa umetafakari. Yaani ulipokuja kuniambia nilipokea kwa uzuri tu, nikajua labda unataka uniambie kitu ambacho na mimi mwenyewe kitanishawishi. Kwa hiyo mwenyewe katika fikra zako haujaona kazi za kustahili kufanya mimi mdogo wangu, ukaona mfungulie genge. Inaingia akilini. Mdogo wangu mimi hakaanza anapanga panga nyanya, dagaa, vitunguu. Kama hiyo kazi ya genge ni mzuri, kaifanye wewe. Mimi mdogo wangu hawezi kuifanya hata siku hii.
Sungura akamshawishi Madenge, twende tukaibe shambani. Akakubali. Walipofika kule wakakuta magunia haya mawili, alafu mzee alitoka kuyavuna, la mahindi na la karanga. Sungura alivyomjanja akamwambia Madenge, tu wewe kula la mahindi, mimi nile la karanga, sababu karanga ngumu kuliko mahindi. Wewe mwenzangu utakula utashiba haraka. Sawa? Sungura akawa anakula tu mwenyewe, hana shida. Madenge anakula kwa ashibi, atafuniki magumu. Mwenyewe pale akawakamata. Alipowakamata akaenda nao nyumbani. Alipoenda nyumbani akauliza,
Hodi.
Karibu. Shikamoo.
Marhaba. Samahani, namuulizia Steve yupo?
Hayupo, katoka.
Basi nitakuja baadaye, sawa?
Sio shangazi mke wa mjomba?
Acha umbea.
Ngoja nimuite. Dada.
Unavyotaka mdogo wako tumfungulie duka library. Hivi ana mahesabu makubwa ya kupiga hesabu hizo? Atumfungulie duka na mahesabu hayo ya kupiga kichwani mwake mdogo wako?
Kwa hiyo kama hana akili hilo genge anaweza kuliendesha?
Bora genge kidogo, mtaji wake ni mdogo, 50,000, ndizi, nyanya, kuna vitunguu na karoti. Hawezi kushindwa unaposema nimfungulie duka mama.
Mdogo wangu mimi hawezi kuuza genge hata siku moja. Kama hilo genge lako unataka ulifungue, utaliuza we mwenyewe.
Samahani, unaweza ukamsubiri maana hajaenda mbali.
Sawa, nitamsubiri.
Hapa tumekaa muda mrefu. Ni vyema tu tungeingia ndani tukaangalia TV, hata mjomba tumsubiri huko huko ndani.
Twende maana si twende.
Hivi unajua nilikuwa namlaumu sana yule mtoto kuhamia kule. Ila sasa imefika hatua namshukuru. Tena namshukuru sana.
Kwa nini?
Katika matembezi yangu si nikakutana na huyo mwanaume. Yaani kwanza ni some boy dada. Yaani pale mwanamke yote akimuona achomoki. Shoga yangu. Si ndo akanipamia. Unavyonijua shoga yangu, nikajikuta nimevurugwa na maisha. Kwa nini simbwatize? Barabarani shoga yangu.
Wewe nawe ushaona kabisa mtu ushamuelewa. Hapo hapo tena ushamchamba. Wewe hamko tofauti na yule mdogo wako nao.
Yaani sasa hapa ndo najuta. Nilipofika nyumbani unavyoambiwa udugu. Kila nikikaa sura yake inanijia. Nikigeuka dada sura ipo. Yaani hivi unajua hata sura yake hainiishi machoni mwangu.
Mbona balaa hilo shoga yangu?
Na ukizingatia sijui anaishi wapi na sijui nitakuja kukutana naye lini shoga yangu. Yaani hapo tu ndipo ninapovurugika rafiki yangu.
Sasa shoga yangu, mimi cha kukushauri, najua milima haikutani, binadamu wanakutana. Siku ukikutana naye tu, mama namba upo. Mimi sina cha kukusaidia kingine, hicho tu. Mama funguka, mwambie mimi nakupenda. Dunia sasa hivi wanawake tuna haki, wanaume wana haki ya kupenda pia. Unamfungukia, mimi nimekupenda. Ya nini ufe na pressure?
Hapo shoga yangu kwenye namba. Sawa, ndio tufanye nishamwomba namba kanipa. Nawezaje kwanza kumtongoza mimi mtoto wa kike? Na unavyojua huku Bongo mwanamke kumtongoza mwanaume unaonekana maraya. Unataka nizalilike udugu wangu?
Au na wasiwasi na afya yako shoga yangu?
Ako? Yaani mimi niko tayari, hata kiniambia tukapime leo. Dada naenda.
Karibu. Dada karibu, sipo nyumbani. Asanteni sana. Na hilo dua lako la kuomba huyo shangazi yako hatakuwa shangazi yako. Labda amekuja tu na mambo yake mengine.
Na wewe dua lako lisifanikiwe.
Acha umbea, tuangalie TV.
Sio umbea, hata kama sio shangazi yetu, nitamshawishi mjomba awe shangazi yetu.
Mawazo yako hayo.
Aha. Amjambo.
Hatujambo.
Jambo. Shikamoo mjomba.
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Naona umetulia. Sogeza kichwa hapa wewe. Ah, karibu.
Asante.
Unajua unaweza kaona kama mimi ni mkorofi au kijana mwenzangu mbona anaongea sana. Usisahau mimi ni shemeji yako. Yaani wewe unakaa kwangu, mimi nina kibali cha kukuangalia wewe. Sasa tazama sasa, Hivi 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 barabarani kama hapa. Yaani umekaa, umesizi mwenyewe. Unavuta. Sasa haya, napita, napishana na watu. Wananijua, wanakujua. Shemeji yake yule. Nimekutafutia kazi ngapi Manyota? Kazi ngapi? Zote umeshindwa kufanya wewe. Kijana wa watu basi najibana, dada yako anasema, "Oh, mdogo wangu hawezi kuuza genge." Nimekutafutia kazi Kariakoo ngapi? Uza mitumba kule. Haikutosha. Manzese, uza mitumba vieboebo kwa washikaji zangu Manyota, umeshindwa. Manyota, kuna muda tusitiliane. Kuna muda Manyota, tuishi kama marafiki mimi na wewe.
Kwa hiyo shemeji, unanisimanga au? Mbona sikuelewi? Tantalila zimekuwa nyingi, eh? Na swala la kuvuta mimi sigara, hiyo ni starehe yangu nilochagua. Na wewe una starehe zako unazozifanya, mimi mbona sikufuatilii?
Ah, Manyota, mimi nakusimanga wewe? Haya baba, nisamee mimi kwa kukusimanga, nisamee mimi kwa kukunyanyasa baba, lakini mimi wema wangu sawa. Kula shisha baba, vuta, vuta sigara, vuta.